Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amesema anaratibu mwelekeo mpya wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022. Barasa anasema mwelekeo wake wa kisiasa utategemea chama cha kisiasa kinachozingatia maslahi ya wakazi wa eneo bunge lake la Kimilili.
Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amechukua likizo ya kisiasa ya miezi 4 kutoka kwa siasa za kitaifa kukadiria miradi ya maendeleo katika eneo bunge lake, huku akishauriana na viongozi wa eneo hilo na wakazi wa eneo bunge lake kuhusu hatima yake ya kisiasa.
Na iwapo kutafikia wakati ambapo wawache kukua kwamba wale ndio fukufuku ambalo linatilia maanani interest za jamii yetu, mimi nitaungana na wale ambao wanafikiria ama wale ambao wako na nia, wako na juhudi ya kuweka jamii yetu pamoja ili kuhakikisha ya kwamba matakwa na malengo ya jamii yetu inaafikiana.
Mbunge huyo ambaye alichaguliwa kwa tikiti ya chama cha Jubilee na amekuwa akiegemea mrengo wa Tangatanga alisema ajenda yake kuu itabakia kuunganisha jamii ya Waluhya kabla ya uchaguzi mkuu, akisema wakati umewadia kwa eneo hilo lenye kura nyingi kuwa na usemi kwenye siasa za kitaifa.
Kuenda pale na Muyamba kwa Wetangula, kuenda pale Ndengo kwa gavana Wangamati, kuenda kwa nyumba ya Mkhisa hapo, na tukikutana tutakuwa tunaweka maslahi ya jamii yetu mbele ili tuone ya kwamba hivi mirengo minne ambayo ndio mingi zaidi tuipunguze ikuwe mrengo mmoja au mirengo mbili.
Wakati huo huo, seneta mteule wa Machakos Agnes Kavindu anasema siasa za kaunti ya Machakos zimedhihirisha wazi kwamba watu kutoka kaunti hiyo wamekomaa kisiasa. Seneta huyo wa chama cha Wiper aliyewahutubia waombolezaji katika kata ya Kalandini huko Matungulu, kaunti ya Machakos, alisema hakujiunga na siasa ili kumhangaisha mumewe waliyetengana.
Na hakika siasa za Machakos zimeonyesha wazi ya kwamba watu wa Machakos County wamekomaa kisiasa na hawafuati pesa, hawafuati fitina, wanachagua viongozi. Na ndio maana ninasema yeye aheshimiwe na kila mtu, asitukanwe, asidharauliwe. Hata in social media, please, I beg you, don't abuse him because I'm in politics. Just give him his freedom.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wakisema ushindi wa chama hicho kwenye uchaguzi mdogo wa useneta wa hivi majuzi huko Machakos umempiga jeki pakubwa kiongozi wa chama hicho Kalonzo Musyoka.
Ziara na safari ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tulianza na kiti ya seneta ya Machakos na hatutalala, tuhakikishe chama ya Wiper imechukua uongozi come 2022.
In 2022, the man to discuss any issues ya leadership ya Ukambani is His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Wakati huo huo, Susan Njeri Waititu, mjane wa Francis Munyua Waititu, sasa atapeperusha bendera ya chama cha Jubilee kwa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Juja baada ya kushinda kwenye uteuzi wa chama hicho. Njeri alipata kura 1596 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Joseph Ng'ang'a ambaye alipata kura 889, huku Naftali Rugara ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha kilimo cha teknolojia cha Jomo Kenyatta akipata kura 669.
Huu mwendo bado nitazidi kung'ang'ana, bado niko nimekaa gangari, nitaendelea na kushikilia mpaka the major elections on May 18th.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.